Basi sawa, sisi bado tuko Mwanza ambapo kesi ya mwanamama Zumaridi inaendelea kulindima kama ambavyo tunafahamu. Pia mwanamama huyu na kesi yake imekuwa haina dhamana kabisa, na wako baadhi ya waumini wake ambao waliruhusiwa kutoka nje, lakini kuna baadhi ambao wao walisema watakunywa naye kikombe kimoja mpaka pale mwisho ambapo watashuhudia ni nini ambacho kitatokea. Sasa wakati bado yuko mahakamani, ripoti ambazo tunazidi kukuletea baadhi, moja ni hii ya leo ambayo kidogo watu wengi nafikiri imewasikitisha na hawajapendezewa nayo kabisa. Unafahamu pia kwenye maisha ya wanawake viko vitu vingi ambavyo wanajihusisha navyo sana, especially kwenye mambo ya urembo na nini. Kwa hiyo anapopelekwa sehemu ambayo inaweza kumfanya achakae na nini, kuna vitu vingi huwa vinaanza sasa kujitokeza. Kwenye hili shitaka la leo bado anaendelea kurudishwa rumande na ataendelea kukaa huko, lakini kesi yake bado inaendelea kulindima kama ambavyo unafahamu. Amehusishwa na kesi pia nzito, kesi ambazo kiukweli kupambania, unaona namna ambavyo pia ameshtakiwa kuwa kujihusisha pia kutoa kuhifadhi watu ambao wanatoka nje ya nchi bila vibali kuwepo pale nyumbani kwake, kitu ambacho ni kibaya sana. Yani hiyo ni biashara haramu kabisa kwa nchi yetu ya Tanzania. Sasa ukiachana hizi mambo zote ambazo zinapelekea yeye kuwepo ndani pale rumande, ukimtizama kweli mwanamama hali si nzuri na si shwari kabisa. Yaani kiukweli inasikitisha. Lakini pia kabla sijakupa baadhi ya story na vitu ambavyo vinaendelea huku sehemu ambapo anaishi, namaanisha kwa maana ya rumande, nikupitishe basi baadhi ya maoni hapa wa Tanzania wanazungumza vipi kwa mama yetu huyu Zumaridi kutokana na hizi video clip ambazo zimeshaanza kutembea mtaani zikimuonyesha yeye kuwepo huko Yeselo. Sasa unafahamu pia bwana jela huku mambo ya seloselo si sehemu salama kabisa. Anaitwa Sada Isaya anasema da, ndo maana naogopa kujichubua. Okay, sawa. Nafikiri huyu anazungumzia ngozi ya Zumaridi sasa hivi inavyoonekana, kwa maana ya kwamba anaonekana kama ni mtu ambaye anatumia cosmetics sana zile kwa ajili ya urembo na nini, makeup zimekuwa nyingi, lakini kiukweli ukimtizama it's very sad kwa sababu ya muonekano wake ambao yuko nao sasa hivi. Mtazamaji wa Gossip Unlock utaona hapo. Anaitwa pia Munira Leila anasema nyie Mungu hazihakiwi, moto unamuunguza hapa hapa, hebu tumwache Mungu aitwe Mungu huyu kama hapo umetukana sana, pole. Lakini pia shout out kwako Munira, nimeona comment yako. Anaitwa Diva Jane 2022 anasema huyu alikuwa anapaka. Okay, sawa. Watu wana maneno mazito sana. Tayari kuna watu wanaamini kwamba hii ni adhabu ambayo eti Zumaridi amepigwa na Mwenyezi Mungu. Anasema kofi la Mwenyezi Mungu. Nadhani kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajapendezewa na Zumaridi kuzungumza ni ile kauli ya kusema mimi ndiye yule Mungu ambaye mmekuwa mkimsubiri. Lakini kuna kauli pia alisema mko watu mnasema Yesu amewaponya wakati Zumaridi ndo amehusika. Niliona pia hiyo kauli imezua gumzo sana, lakini yeye anajua ni kitu gani alikuwa anakimaanisha. Nafikiri yeye anajiona pia ni nabii, yaani ni moja kati ya wale manabii ambao Mwenyezi Mungu alikuwa anawatumia kama kina Yesu. Sasa yeye anajiona ndo amekuwa hivyo, kitu ambacho ukirudi kwenye dini pale it's not a good deal. Nafikiri Junaisa anasema Mawese body cream na mkombozi wa cream kali, yani Mfalme Zumaridi akitoka tu. Sawa, umeandika maneno mazito. Aisee, napata shida kupita na comment za Watanzania hapa. Watu wameandika maneno makali sana. Anaitwa VJ Penny amesema mfalme kaungua maskini, ila akipaka makeup anakuaga na sura ya kitoto hadi raha. Akitoka mpe vitu Dazuma. Jamani, hadi nimemwonea huruma. Yani akitoka apewe vitu vile vikali vikali, unajua. Modesta yeye anasema anatisha roho. Anaitwa DJ Aki anasema nilijua aliama kwenye ile movie ambayo aliigiza kama. Hizi comment naomba niishie hapa mtazamaji, cause kiukweli ni kali, yani watu wameandika maneno makali sana. Lakini anyway, dunia bwana njia, dunia mapito. And mpaka sasa hivi hatuna haki wala uwezo wa kumhukumu kwa lolote lile Zumaridi kwamba yuko right ama amekosea kwa kitu ambacho alikuwa akikifanya. Anajua ni Mwenyezi Mungu, na ufahamu pia kwamba sisi tujapewa kabisa mamlaka ya kumhukumu mwanadamu yeyote hapa duniani. Kwa hiyo kikubwa tumwachie Zumaridi mwenyewe, yeye ndo anajua nini ambacho anakifanya. But it's very sad, lakini pia tumpe pole na tuseme kwamba inaumiza Kwa watu ambao wapo karibu na Zumaridi, au vipi mtazamaji wa Gossip Unlock? Endelea pia kutizama Gossip Unlock sehemu yote ambapo umechill sasa hivi. Sehemu ni moja ambapo unaweza kuandika maoni yako hapo chini tukazungumza pia kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwa mwanamama Zumaridi. Nikufahamishe tu pia kwamba tutarudi tena kwa ajili ya kufuatilia kesi hii ya Zumaridi mpaka pale ambapo tutaona mwafaka. Je, kama atahukumiwa pia itakuwa ni miaka mingapi, na kama ataweza kushinda kesi hii basi sawa, lakini ni kesi nzito kidogo kwa upande wake. Endelea kuitizama Gossip Unlock. Naitwa Samba, see you next time.